Moja ya stori kubwa kwa sasa ni wimbo wa msanii Diamond Platnumz unaoitwa Mapozi, wimbo ambao amewashirikisha wasanii wawili Jay Melody na Mr Blue, kitu ambacho kimeongeza mvuto na mashabiki walikuwa very excited, yani walikuwa na hamu kubwa ya kuweza kusikia ngoma hiyo humo ndani ni kipi ambacho kimefanyika. Sasa karibu kwenye uchambuzi wa ngoma hii hapa mpya kabisa, maana maneno yamekuwa mengi kinoma noma humo ndani. Wengine wanasema kwamba Jay Melody amemnyoosha kinoma noma Diamond Platnumz humo ndani, lakini pia wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz ndo kaua kabisa. Wapo pia ambao wanasema Mr Blue amefanya vizuri, lakini kwa staili yake muziki tusimpambanishe na hawa wawili kwa sababu yeye ameimba kitofauti kabisa. Ukweli uko wapi? Basi ngoja nikupe uchambuzi kamili, alafu wewe pia mwishoni utaachia komenti yako hapo chini, utamtaja ni nani ambaye ametisha zaidi kati ya Diamond Platnumz na Jay Melody humo ndani. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii wa kwanza kuingiza vesi kwenye ngoma hiyo ya Mapozi anaitwa Jay Melody, msanii wa pili ni Diamond Platnumz na msanii wa mwisho ni Mr Blue. Sasa tunaanza kwa Jay Melody. Cha kwanza kabisa, aina ya wimbo ambao umeachiwa wa Mapozi ni wimbo ambao ulikuwa unambembeleza mpenzi au unaelezea mtu ambaye yupo kwenye mahusiano mazuri ya kimapenzi, kwa hiyo anafurahia kile ambacho anakipata kwa mpenzi wake, na wimbo wenyewe ni wa taratibu fulani hivi na umechangamka kwa mbali. Sasa Jay Melody, hizi ndo ngoma zake ambazo anaziuaga always, yani ukimweka kwenye miondoko kama hii anatisha kinoma noma. Nadhani wengi tunafahamu balaa la Jay Melody kwenye haya mambo ambayo tunayazungumzia hapa, hususani kwenye mapenzi. Kwa hiyo Jay Melody ameua kinoma noma kuanzia ushairi mpaka melody ambayo ameitumia, yani ile miondoko ambayo amepita nayo kwenye biti ilikuwa ni unyama kinoma noma. Na kwa upande pia wa Diamond Platnumz aliamua na yeye kuingia kwenye njia hizi hizi ili kuweza kuonesha ufundi wake, na wale ambao wanasema kwamba Jay Melody ni noma, ili aweze kuwa prove kwamba yeye ndo baba lao kwenye hizi kazi. Na mwishoni kabisa Mr Blue amemalizia kwa kurap kama kawaida, lakini sio ile ngumu kweli kweli, hapana. Na kama unavyojua Mr Blue anatamba kinoma noma kwenye biti na anajipindua anavyoweza, yani ilikuwa ni full confidence kwa upande wake, kwa sababu hizi mambo amezianza kitambo na kwake hakuna jambo geni tena. Kwa hiyo wimbo in short ulikuwa ni mzuri ile mbaya. Sasa tuje kwenye bato kati ya Jay Melody na Diamond Platnumz kuhusiana na wimbo wa Mapozi. Cha kwanza kabisa niliweka mjadala huu hapa kupitia akaunti yangu ya Instagram ya Timothy_Malyi. Unaweza kwenda pale Instagram alafu ukajionea mwenyewe. Niliwauliza watu kati ya msanii Diamond Platnumz ambaye ni mwenye wimbo na Jay Melody ambaye ameshirikishwa humo ndani, ni nani ambaye ametisha zaidi kuanzia kwenye kuimba mpaka mashairi? Lakini kura nyingi zimeenda kwa Jay Melody. Yani watu wengi sana wamesema kwamba Jay Melody ndo ameua kinoma noma, lakini pia wapo waliosema Diamond Platnumz katisha, ila kura za Jay Melody zimekuwa ni nyingi kuliko za Diamond Platnumz. Na kitu ambacho nimegundua ni kwamba Diamond Platnumz kwenye hii miondoko alishahamaga, ameingia kwenye ile miondoko ya mapiano, lakini pia kuimba kwa tofauti kabisa, sometimes anatumia mabezi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo huku nyuma alipotoka ni kama vile amesahau hivi, na wakati huo huo Jay Melody ndo yuko kwenye piki yake kwenye hii miondoko, alafu wamekutana wote kwenye ngoma moja, ndio maana moto umewaka kinoma noma, na watu wengi wamesema kwamba Jay Melody amemnyoosha Diamond Platnumz kwenye hii ngoma, japokuwa Diamond Platnumz ndo mwenye ngoma yake, kitu ambacho kimeleta mvutano mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wanasema Diamond Platnumz katisha zaidi, na wengine wanasema Jay Melody ndo kafunika kuliko Diamond Platnumz. Sasa mimi nataka wewe uandike maoni yako hapo chini ya comment, uniambie unadhani kwenye hii ngoma ya Mapozi, tukiachilia mbali na Mr Blue kwa sababu yeye ana staili yake ya peke yake kabisa ambayo ameimba humo ndani, tofauti na hawa wawili ambao ni Diamond Platnumz pamoja na Jay Melody, ni nani ambaye ametisha zaidi kuliko mwingine? Je, ni Jay Melody ama ni Diamond Platnumz? Andika komenti yako hapo chini, alafu mimi nitaipitia kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.